Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sisi TARI tuna idara kuu mbili. Tuna idara ya utafiti na ubunifu, na idara ya pili ni ya uhaulishaji au usambazaji teknolojia na mahusiano. Kwa sababu TARI kama TARI haiwezi kusimama peke yake kukamilisha lolote, na TARI bila wadau wengine ni kama hakuna kitu. Kwa hiyo hii idara ya uhaulishaji teknolojia na mahusiano, mimi ni meneja. Tunafanya nini katika uhaulishaji? Teknolojia zinazozalishwa katika TARI, jukumu letu ni kuzipeleka kwa wadau mbalimbali, wakiwepo wakulima, wataalamu pamoja na wadau wengine katika mnyororo mzima wa thamani, kwa sababu utafiti tunafanya utafiti katika mnyororo mzima wa thamani. Alizeti inakubali katika ikolojia mbalimbali katika Tanzania. Kwa hiyo katika vituo vyetu mbalimbali basi tuna mambo ambayo tunayafanya kule. Tunatoa mafunzo na pia tunatoa ufahamu wa hizo teknolojia tunazozizalisha. Lakini tumekwenda mbali zaidi kwamba tumeanzisha vituo mahiri vya usambazaji wa teknolojia. Na vituo hivi vinapatikana wapi? Vituo hivi vinapatikana katika vile viwanja vya Nane Nane. Ukienda kule kanda ya Ziwa Mashariki na Magharibi, kuna Nyakabindi ambayo iko Simiyu. Pale kuna kituo chetu cha usambazaji wa teknolojia. Kinatoa mafunzo tangu kuandaa mashamba darasa, mashamba mfano na mafunzo yale ya darasani, nadharia na vitendo tunatoa pale. Lakini kuna kile kituo cha Nyamholongo kiko Mwanza, nacho kuna eneo letu pale ambapo tunatoa mafunzo. Katika kanda ya kaskazini tuna Temi pale Arusha, tuna kituo chetu mahiri kiko pale, tunatoa mafunzo. Na mafunzo yetu tunatoa mpaka tunakupa kipeperushi kwamba baada ya kujifunza uende ukajikumbushe. Lakini Dodoma tuna Nzuguni, pale tuna kituo chetu mahiri cha kusambaza teknolojia. Lakini kule Tabora tunacho Fatuma Mwassa, kipo kituo chetu cha kusambaza teknolojia. Hata sasa hivi ukienda unapata ufahamu wa hizo teknolojia. Lakini Morogoro tunacho Mwalimu Nyerere, nacho kipo pale na tumeshakizindua. Kwa hiyo wakati wowote ukifika pale unapata mafunzo hayo. Na tunatoa kwa mkulima mmoja kama nilivyosema, vikundi vya wakulima pamoja na bwana shamba. Ukienda Lindi kipo kule Ngongo, unapewa mafunzo na ni bure. Ukitoka pale ukienda kule Musoma kuna Mama Maria Nyerere, nacho tumeanzisha kwa sababu kanda ile ni kubwa kidogo, kwa hiyo tunatoa mafunzo. Lakini ukienda Mbeya kuna John Mwakwangale, nako tunatoa mafunzo, kituo chetu kiko pale. Ukienda Bukoba kuna sehemu ambayo inaitwa Kiakairabwa, tuna kituo chetu pale tunatoa mafunzo. Kwa hiyo tupo Tanzania nzima na mafunzo tunatoa katika mnyororo wa thamani.
Lakini utafiti ni kitu gani? Kuna mtu amekuja hapa akazungumza swala la mashine ya kupandia, nafasi za kupandia, hata ile size ya kuweka mbegu chini. Hizo ni mazao ya utafiti. Tunafanya utafiti, tunasema kwa zao hili ili upate mavuno mengi kadiri inavyowezekana, nafasi ya kupanda kutoka mche hadi mche ni sentimita kadhaa. Ili upate mimea inayotakiwa kwa ekari, kati ya mti na kati ya mstari na mstari ni kadhaa. Hizo ndio wanachukua watu wa mashamba kama ASA na wazalishaji wengine. Lakini si hivyo, sisi tunatengeneza mbegu. Tunatengeneza mbegu kwa kuzingatia mahitaji ya wakati huo wa soko, kwa kuzingatia changamoto zilizopo za mazingira na tabia nchi. Kwa hiyo tunatengeneza mbegu zote. Umesikia kila kituo ina jukumu fulani ambalo linalifanya zao fulani. Kwa hiyo sisi tunatengeneza mbegu, tukishatengeneza zile mbegu mama tunawapa wale wanaozalisha sasa kwa wingi. Kuna wakala wa serikali, lakini kuna makampuni mbalimbali tunawauzia, hatuwapi bure. Na mbegu mama bei yake ni kubwa kuliko hata hiyo mbegu ambayo inakuja kuzalishwa na wale baadaye, kwa sababu utengenezaji wake ni mgumu. Kwa hiyo Shughuli za TARI sasa ziko nne muhimu. Nimeshazungumza lile la utafiti, ndio kazi yake kubwa, lakini ya pili ni uratibu na usimamizi, lakini la tatu na la nne ni uhaulishaji wa teknolojia. Tunazalisha teknolojia kama hivyo nilivyosema kwamba nafasi za kupanda, mafundisho mengine. Kwa hiyo kuna uhaulishaji wa teknolojia zinazozalishwa katika mnyororo wa thamani. Kila mtu ni wa muhimu. Utafiti unaweza tu kujiuliza wewe mwenyewe kwamba isingalikuwa utafiti, Land Rover ambayo ingekuwepo leo sokoni ni ile ya mwaka 1950. Unaona eh? Hebu angalia tu hiyo Land Rover ya mwaka hiyo. Lakini kwa sababu ya utafiti, kila siku inaongezeka kitu kipya, kila siku. Ukiangalia kamera za mwaka 1980 ni tofauti sana na kamera za sasa hivi. Ukiangalia hata screen TV tu ilikuwepo screen na jaa hapa, mgongo mkubwa tu. Siku hizi flat screen, si ndio? Hayo ni matunda ya utafiti. Nyumba tunazoishi, unaona eh? Magodoro, kila kitu. Kwa hiyo utafiti ni wa muhimu, lakini haichukui umuhimu wa mzalishaji anayezalisha hiyo mbegu iongezeke, watu wote wapate, si ndio? Tunatakiwa tu kushirikiana. Kwa hiyo kama mtu anataka kuzalisha mbegu, unaleta tu taarifa, tunakupa mbegu mama, unaenda kuzalisha mbegu ya kuwauzia watu wengine. Huoni kama sisi na sisi ni wa muhimu katika huu mnyororo? Lakini hatui muhimu kuliko wewe, si ndio?